Na mtazamaji wa Global TV, hapa nipo katika ofisi za Nabii Deo ambaye leo tutazungumza naye kitofauti zaidi kwa sababu ni nabii ambaye ameshatabiri matukio mbalimbali hapa nchini na tayari yameshatokea na mengine bado tunategemea kwamba yatatokea na mengine mengi tutaweza kuzungumza naye. Mimi naitwa Idi Mumba. Nabii Deo, habari za saizi?
Njema,
Watazamaji wetu wa Global TV na Watanzania na watu wote wanataka kufahamu Nabii Deo ni nani?
nashukuru sana. Naitwa Nabii Deo Njeni. Nina huduma inaitwa LGIM Church ya Utukufu wa Mwisho. Tuko Mwanza, Igoma, eneo linaitwa Chamaliwa.
Kazi yako ya unabii ulianza lini na mpaka hivi sasa, labda ni vitu gani ambavyo ulishaonyeshwa na Mungu na ukaweza kuvitamka na vikaweza kutokea?
Kazi yangu ya unabii nilianza baada ya kuitwa na Mungu nilipokuwa nahitimu chuo kikuu. Mungu alisema na mimi kwamba sitaajiriwa nikiwa katika harakati za kwenda kutafuta kazi mkoa wa Arusha. Bwana akanambia ya kwamba nimekuita. Kwa hiyo sikuwa na mpango hata wa kuja kuwa mchungaji au kutumika kama nabii, lakini kutokana na wito ambavyo ulikuwa, ilibidi nilazimu nimtii Mungu kwa sababu sikuwa na namna ya kwenda ila kutii. Nimesema mambo mengi na jambo moja ambalo lilinifanya nianze kufanya hii kazi, Mungu alipokuwa naona siko serious, alinionyesha vitu vya ajabu kwa habari ya ujio wa Kristo. Ninakumbuka ilikuwa tukio la ajabu sana. Hili tukio lilionyesha ulimwengu ikiwepo na mkoa wangu wa Mbeya. Watu wakitoka kila sehemu wanachukuliwa na sumaku juu mawinguni, na nikaona vitu vya ajabu ambavyo vyote vimeandikwa kwenye Biblia kwa habari ya unyakuo au ujio wa Yesu mara ya pili. Kwa ndio tukio la kwanza ambalo lilikuwa kubwa, nikaanza kulihubiri na kuambia watu waanze kujiandaa kuhusu ujio wa Yesu kuja kwa ajili ya kulichukua kanisa na watu wanaoitwa watakatifu.
Ni matukio yapi ambayo umeshayatabiri mpaka hivi sasa?
Kwanza niseme nabii anapewa neema ya kuwa kwenye mipaka ya mji, mkoa mpaka nchi. Mungu alinipa clear kabisa, ameniita kwa ajili ya nchi hii. Matukio ambayo kama uliolisema, zito moja ambalo liliweza kuletwa na Mungu na nikalisema, ilikuwa ni kiongozi ambaye sasa hivi amefanya mambo makubwa. Nilisema katika ule mwaka kuelekea 2016 mwishoni wa 15, nilisema atakuja na uso mkali na ataleta mabadiliko mengi na atafanya kwa ubora zaidi na atakuwa ni mtu ambaye atakuwa na matukio ya mara kwa mara ya kushughulikia watu ambao wanapotosha maadili ya uongozi katika nafasi zao. Lakini pia kuna matukio mengi niliyasema hasa kwa mwaka huu. Huko miaka mingine nimesema mengi, lakini nisemee mwaka huu ambayo sasa watu wanaweza wakarecall. Tukio mojawapo ni Januari, nilitabiri kwa habari ya Tundu Lissu kwamba ataanza kuonekana akitaka kuwania urais, na ndivyo tukaona ule mwezi wa kwanza tarehe 1 nilitabiri akaanza kuonyesha hizo dalili za kutaka kuwania urais mpaka mwezi huu wa tatu. Tunaona pia matukio mengine niliyoyasema Januari kwenye tarehe 1 ambayo tulikuwa tunavuka mwaka, nilisema kwa habari ya watu maarufu kuanza kufariki. Tumeona Ruge amefariki mwaka huu. Nilisema mwaka huu watu maarufu watafariki, wana siasa watafariki, watu wafanya biashara, wanamuziki. So tumeona mzee wetu Mengi naye ameondoka mwaka huu, vitu ambavyo vimetimia. Lakini pia nilisema swala lingine kwa habari ya matukio ya vyama kwamba CCM vijana wataanza kuwa na nguvu sana katika CCM na kupata nafasi kuanzia 2019 mpaka 20 wakati wa uchaguzi. Lakini pia nilisema kwa habari ya chama kinachoongozwa na Zitto Kabwe kwamba kitapata uamsho wa siasa na kuanza kufufuka na kukaa vizuri, na kweli hilo limetimia, kwa sababu nilisema Januari tarehe 1 limekuja kutimia huku mbele miezi hii, tukaona visa vyombo vinaonyesha kwamba ACT Wazalendo wamepata support ya viongozi wengi.
wakiwepo Tanzania bara na kule Zanzibar, wengi kujoin hicho chama. Lakini pia nilisema wakati Mungu ananivuvia kwa habari ya matukio, tuombee hali ya hewa wakati wa mwisho wa mvua, kwamba kutakuwa na vimbunga, lakini pia kutakuwa na mafuriko ambayo yataleta roho ya hasara na yatafanya uharibifu mkubwa. Na nikataja mikoa, mkoa wa Arusha na mkoa wa Dar, na nikasema vimbunga kwenye huku Ruvuma kuelekea huku Mtwara hivyo.
Yeah.
Lakini pia tukio la mwisho ambalo sasa hivi ndio limetokea, nilisema Januari ya kwamba kuna watu wata plani kitu kibaya cha kuchafua sura ya Gwajima, kitaharibu sura yake, lakini hawatafanikiwa kwa sababu Mungu atalipigania hilo. Na kweli limetokea, tumeona hata kiongozi Mambosasa alisema Gwajima sio mtu muhimu, mtumiwa. Mungu ameingilia kati na kweli ili swala limeanza kukaa hivyo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya haya.
Huu utabiri una maana gani au unaonyesha nini au unaleta ishara gani kwa jamii?
Utabiri unaonyesha Mungu anaongea na jamii na anaongea kupitia mtu anayemchagua ambaye anaitwa nabii. Nabii ni mtu anaongea kwa niaba ya Mungu. Lakini pia utabiri huu unamaanisha tuko wakati gani? Tuko nyakati za mwisho ambazo Mungu anaonyesha mambo ya ajabu ajabu yatatokea, ikiwepo na kwenye nchi yetu, kama ambavyo alinifunulia kwamba huu ni mwaka wa mapambazuko, na kabla ya mapambazuko utakuwa na giza, na akaniambia giza ni matokeo ya matukio ya mauaji, visa au kuhama vyama huku kwenda huku, machafuko kisiasa, watumishi wa Mungu kusingiziwa na vitu kama hivyo, wasanii hata wa gospel kuanza kuoa mara mbili kama ambavyo imetokea, vitu vingi ambavyo Mungu alinifunulia. Hii inaonyesha dalili ya kile kilichotabiriwa kwa nyakati tulizo nazo kwamba ni nyakati za mwisho.
Kwa mwaka huu 2019, ni utabiri gani ambao unatoa kwa hivi sasa?
Mwaka 2019 ni mwelekeo wa siasa kwamba kanisa litakuwa sasa na sura sahihi, sio tena ya kuwa kwenye chama fulani, lakini litawasaidia wanasiasa na kupata watu sahihi ambao watasaidia jamii kusimama na kutatua matatizo. Kwa lugha nyingine, natabiri ya kwamba jamii itegemee viongozi wakubwa wa dini na makanisa na hizi sehemu za misikiti, wote viongozi wa dini watahusika kwa namna sahihi zaidi kuliko wakati wa nyuma. Kwa maana hiyo tunaenda kupata viongozi wazuri zaidi kuliko wakati wa nyuma, kwa sababu viongozi wa dini nao wana nafasi yao ya kufanya viongozi wa siasa walio sahihi kuingia kwenye nafasi zao.
Viongozi wa dini ambao wanatumikia waumini wao, ukimaanisha kwamba wanaingia kwenye siasa ama wenyewe watakuwa nyuma ya wagombea katika hizo nafasi mbalimbali kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2020.
Hawawezi kuingia kwenye siasa, lakini watafanya kazi yao ya kusimama nyuma, behind the scene, kuwa influence watu, kuwashawishi watu kusimama na watu ambao wanaweza kufanya nafasi au vitu walivyovitaka wavipate baada ya wao kupita katika ugombea. Hivyo
Ya, kutokana na hilo tunaelekea kwenye uchaguzi, na kitu ambacho umeonyeshwa kwa Mungu ni kwamba viongozi wa dini pamoja na watumishi wa Mungu watakuwa nyuma ya viongozi au wale wagombea katika nafasi mbalimbali. Ni aina ipi ya wagombea ambao unadhani au ambao umeonyeshwa kwamba viongozi wa dini watakuwa nao?
kuanzia chini mpaka juu, kwa sababu hii ni swala ambalo viongozi watalisimamia, na kwa sababu viongozi wote wanatuhusu kuanzia chini, huu uchaguzi ambao mpaka sasa hivi wanajiandaa kufanya. Hivyo Mungu atawatumia kusimamia nafasi za watu sahihi. Hivyo
Tuangalie kwamba Mungu amekuonyesha kuwa na viongozi wa vijana, watu wazima au rika la kati. Ni viongozi wapi ambao watumishi wa Mungu wataweza kuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanapata viongozi wazuri?
viongozi watakaopata neema wengi ni vijana. Huu ni wakati wa vijana.
Huu ni wakati wa vijana, na mtumishi wa Mungu ambaye ni Nabii Deo amesema kwamba Viongozi wa dini watakuwa nyuma ya viongozi wale ambao watagombea nafasi mbalimbali za uchaguzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ambao utafanyika 2020 hapa nchini. Nabii Deo, tunataka kufahamu nafasi ya vijana katika kuliongoza taifa kwa hivi sasa, nafasi yao ni ipi?
Nafasi yao ni ya kimungu kutokana na utabiri uliokuwa kwenye Biblia, kwa sababu ya nyakati tulizonazo ni za mwisho. Maandiko yalisema katika Yoeli 2:28, nitamwaga roho yangu, wana wenu wa kike na wa kiume, vijana wenu watatabiri na kuona maono. Nyakati za mwisho Mungu aliahidi. Kwa ni swala ambalo Mungu analifanya mwenyewe, sio vijana wanainuka kama wengine wanaofikiri ni mwemko au ni kiki, ni kutafuta maslahi fulani, lakini huu ni mkono wa Mungu wa kuwainua hawa vijana, sisi vijana ambao tunafanya sasa hivi kazi kwenye idara au huduma au kitengo cha unabii katika kanisa.
Kuna matukio ambayo mfano hapa Mwanza kuna matukio ya watu kuchukua maamuzi magumu na kujirusha na kuanguka kama Rock City na Gold Crest. Hili kwa upande wako wewe kama nabii unaweza ukalizungumziaje, au kwenye uoteshaji wenu wa matukio kama haya?
Matukio haya yanakuja zaidi kwa sababu nilitabiri sio tu haya watu kujiua, lakini pia niliwahi kusema watoto wataanza kuuawa, na kweli ilitokea. Asante serikali iliingilia kati, ilikuwa limenyamazishwa, lakini shetani ana ajenda mwaka huu ya kuinua mauaji mengi kwa namna nyingi. Kwa nini? Kwa sababu nature ya mwaka ni mwaka ambao kuna giza fulani la watu kuingia kwenye mauaji ya namna hii na mpaka yale. Lakini sasa tunamshukuru Mungu tunapoendelea kuomba, Mungu anaingilia kati hivyo. Lakini watu watazamie kuwa makini sana, kwa sababu kuna pepo wa mauti juu ya nchi kwa namna ya kutokeza vifo vya namna hii ambavyo kiasi kwamba vitakapotokea kama hili la Gold Crest litatikisa akili za watu kwamba this is what, hiki kinachotokea ni nini. Lakini huu ni mwaka wa mapambazuko. Kwa kabla mapambazuko kuna kuwa na giza.
Kutokana na matukio haya ambayo yanajitokeza, wewe kama nabii na kazi yako ya utumishi, labda umepanga kufanya nini kuhakikisha kwamba jamii inaelimika na kuachana na maovu?
Nimepanga kufanya mkutano, na mkutano wa kwanza ambao utaufanya ambao pia Masanja mkandamizaji ndugu yangu atakuwepo, ni mwezi huu wa 6 tarehe 17 mpaka tarehe 25, ni kama wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Tutakuwepo viwanja vya Ndama Koka, Igoma, Mwanza. Ni mkutano wetu wa kwanza tutaufanya hapo, na lengo ni kuwasaidia watu kimungu, kwa sababu Mungu ana msaada. Watu wanaposhindwa hospitali, wanaposhindwa kwenye jamii, Mungu anahusika. Kwa nini? Kwa sababu kwake yote yanawezekana. Kwa ni mkutano wa miujiza.
Katika mazungumzo yetu kuna mahali umesema kwamba watumishi wa Mungu watashiriki kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba tunapata viongozi wazuri, na hasa ukasema kwamba viongozi ambao utakao wapata ni vijana. Nabii Deo, unatoa wito gani kwa vijana hasa kujitokeza katika nafasi mbalimbali za uongozi kwenye uchaguzi ujao wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu?
Hiyo ni nafasi yao, kwa sababu wakati ukiwa wa kwako unatakiwa utumie vizuri, kwa sababu Biblia inasema kila jambo ni zuri kwa wakati wake. Kwa huu ni wakati ambao Mungu ameona vijana wafanye, kama ambavyo tumeona mkuu wa mkoa Arusha, mkuu wa mkoa Dar, ni vijana wanafanya kazi kubwa sana sana. Ninaamini Mungu atainua wengine na zaidi. Kwa huu ni wito wa kimungu, wachukue taifa hili na wahitaji wao, na ni wakati ambao tutakuwa na wakati mzuri sana, kwa sababu kiongozi wetu wa nchi anaheshimu na anawapenda vijana na anathamini kwamba wana potential ya kuinua nchi na kuisaidia nchi kwa namna moja mpaka nyingine. Kwa huu ni wakati wao, wanaweza wakathubutu na wakafanya kitu ambacho Mungu ametaka wakifanye wao kama vijana katika nafasi za viongozi katika nchi.
Kazi yako ya unabii na baadhi ya watu kwamba manabii wengi sasa hivi ni vijana, lakini hawaamini yale mambo ambayo mnayatabiri na baadaye kuja kutokea ndio wanakuja kushtuka. Hili unaweza ukawaambia vipi jamii kuamini kile ambacho manabii wanakisema kwao?
Niseme hivi, jamii Imefika wakati wa kuamini ya kwamba wapo wajumbe wa Mungu ambao mojawapo ni manabii kama sisi, tunapata message ya kimungu. Kwa nini Biblia inasema watakuwepo manabii? Wako wanasema manabii wapo wa uongo, wengine wanasema wako wa ukweli, lakini Biblia inasema mtawatambua matunda yao. Biblia inasema kama nabii atasema neno likawa, mheshimu huyo nabii, mwogope, kwa kuwa Mungu anasema na yeye. Kwa imefika hatua ambayo watu waone kweli tunachokisema kinatokea. Kama kinatokea, wawe makini ya kwamba kuna kitu kingine tutakisema ambacho kama watakichukulia hatua watapona, kwa sababu tunachokisema Mungu ni mwema, anapenda kuwaponya watu na kuwaepusha na mambo mbalimbali, lakini huwa inategemea watu wanachukulia nini kile ambacho Mungu anakisema. Kizazi na kizazi Mungu alisema mambo mengi, waliochukulia wakapona, ambao walipuuza waliangamia. Kwa mfano, wakati wa Nuhu alitabiri ya kwamba kutakuwa na mvua itafanya dunia yote iwe kwenye gharika. Watu walipuuza, wanamuuliza mzee, unatengeneza hicho chombo cha nini? Lakini wakapuuza mpaka kuingia kwenye kile chombo, mpaka mvua imenyesha, wakaona ni kama ya kawaida, lakini kumbe ilikuwa mvua ya gharika, ilimaliza ulimwengu wote. Walipona watu nane. Watu nane tu ndio walipona, ulimwengu wote ukawa umeharibika. Kwa ni tabia Mungu, hata kama ni watu wengi hawajasikia, atasema na kitatokea. Ya, Mungu anasema. Sasa ni jukumu la mtu kuamini. Ndio maana anasema muaminini Mungu. Ni jukumu la mtu kuamini kwamba Mungu yupo na ana wajumbe wake ambao huwa wanasema yale ambayo Mungu anataka watu wayashughulikie ili wasiingie kwenye matatizo.
Una neno gani la mwisho kuambia Watanzania kwa mwaka huu 2019?
Neno nitakalolisema ni hili kwamba 2019 ni mwaka wa mapambazuko. Kwa watu waweze kukaa vizuri, kujua haya matukio yanaonyesha wakati umekaribia wa Yesu kuja, na kwa sababu tunaendelea kujiandaa, maandalizi makubwa yawe utakatifu au kutubu na kuacha maovu na kusimama katika haki na kweli. Lakini pia niseme watarajie kitu kikubwa kutoka kwa viongozi wa dini. Viongozi wa dini ninatabiri wataanza kusimama pamoja kama alivyoonekana Kakobe na Gwajima, wataanza kusimama pamoja, hata dini mbalimbali tofauti, hata ni Waislamu au Wakristo, wataanza kusimama pamoja tofauti na wakati wa nyuma. Kutakuwa na uamsho wa viongozi wa dini kusimama pamoja ili kile walicho nacho, huyu anacho kizuri, huyu anacho kizuri, kiifai jamii kwa ujumla, kwa sababu Mungu ameamuru baraka katika umoja.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, huyu ni Nabii Deo na hapa nilikuja ofisini kwake kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na utabiri haswa wa matukio ambayo yanatokea katika taifa letu la Tanzania. Amezungumza mengi na umeweza kufahamu Nabii Deo ni nani na vitu gani ambavyo tayari ameshatabiri tangu alipoanza unabii wake. Na mimi naitwa Idi Mumba. Endelea kufuatilia Global TV Online kwa matukio, habari na breaking news ambazo zinatokea hapa nchini na nje ya Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.